Tukirejelea lile swala ambalo tulikuwa tunalizungumzia kuhusiana na siasa, jambo hili la hawa viongozi kubadili ile misimamo yao ya siasa ya awali, je, inatoa taswira gani kuhusiana na uongozi wa taifa hili? Ni kuwa watu wanatetea wananchi au wanatetea binafsi zao?
Asante. Tumesema mara si moja kwamba hata ingawa Kenya kama nchi tumechukua hatua kuelekea kwa demokrasia nzuri, bado ule msisimuko mkubwa sana unaongoza watu kwa ile decisions watachukua sana sana ni za kibinafsi. Kwa sababu ndiposa mtu anasema mimi niko ndani ya chama hiki, lakini akibwagwa siku hiyo nyingine unasikia akienda chama kingine, kumaanisha basi hakuwa pale na mizizi yake hasa. Na ndiposa nilikuwa nasema tukirudia pale kwa Bomet kwamba sababu Isaac Ruto alisema hata msumbua Honorable Governor wa Bomet Joyce Laboso, sioni kana kwamba huku Laboso hakienda kutafutia Uhuru Kenyatta kura kule Bomet, naye Isaac Ruto atakuja kutafutia Raila Odinga kule Bomet. Sababu hiyo itakuwa kuenda kinyume na ile promise alikuwa ashaweka pale mbeleni, kama wiki iliyopita ama ile wiki nyingine. Kwa hivyo kidogo kuna siasa za ubinafsi, na ndipo unaona mtu akipoteza, kama vile sasa ndugu yangu Kiraitu Murungi mheshimiwa, akipoteza kwa chama cha PNU, mbeleni alikuwa amenyamaza, hata hakuwa amesema atarudi kotini, lakini vile koti imetoa kesi na kutupilia mbali uchaguzi wa urais, sasa watu wengi wameanza kujitayarisha wapeleke evidence ile ile tu, ushahidi ule ule, na ndiposa Munya ametoka Meru amekuja kuomba ushahidi ule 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 tu, haone vile ataukarabati haweke kwa kesi yake ya Meru. Kwa hivyo tunatazamia kwamba kuna watu wengi sana wataleta zile kesi kule kotini.
Lakini katika hilo suala la Isaac Ruto kuna wale ambao watasema asikubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo Isaac Ruto alifanya jambo la maana kukubali ushindi wa Laboso, lakini katika hiyo hiyo hali labda huenda bado atampigia debe Raila Odinga katika eneo lake.
Anaweza kumpigia ndebe na kidogo tunawapongeza wale watu ambao wamekubali kushindwa, kwa sababu nchi lazima iendelee.
Naam.
Kwa hivyo tunampongeza, na wale wengine watu walipongeza wenzao wenye waliwashinda wakakubali kushindwa ili kwamba kaunti zao na nchi yao iweze kuendelea mbele. Kwa hivyo wakikuja sasa kwa kuomba kura hizi siku zingine 60, tutaona tu vile watajipanga panga ili watafutie vinara wao kura zao. Na ningetaka kusema jambo moja, kile kimefanya kura za urais zitupiliwe mbali ni mambo mawili kulingana na yule president wa judiciary. Akasema kulikuwa na irregularities, kwa hivyo kanuni taratibu hazikufuatwa. Jambo la pili akasema kulikuwa na illegalities. Kuna sheria fulani, vipengee vya sheria za uchaguzi havikutiliwa maanani. Hasa hakukuwa na usemi kabisa kwamba zile nambari, ile hesabu kwamba ilikuwa na kasoro. Na ningetaka kutoa kauli mbiu hasa kwa wafuasi wa NASA, wasianze kushangilia kwa sababu haijasemekana zile nambari zilikuwa na kasoro kubwa. Sasa waanze kutafutia kinara wao kura kwa bidii, sababu kuzoa kura 1.4 milioni, dada yangu, si kazi rahisi sana. Hebu niruhusu nikukumbushe pia, tumeelezwa kwamba Kenya ndio nchi ya kwanza ndani ya Afrika kutupilia mbali uchaguzi wa urais.
Naam.
Ndani ya ulimwengu mzima tangu zaliwe dadangu, ni nchi tatu peke yake. Nchi ya Ukraine ilitupilia mbali uchaguzi wa urais mwaka wa 2004. Kulikuwa na nchi ya Maldives na mwaka wa I think 2013 kama sikosei, na kulikuwa na pia na Austria mwaka wa 2016.
Naam.
Jambo la kushangaza ndio hii, yule mshindi halitupiliwa mbali na koti. Waliporudi kwa ndebe tena, yule alikuwa ameshinda, hao hao tu ndio walirudi. Kwa hivyo sasa Uhuru Kenyatta alikuwa ameshinda, wale wapinzani wake wakikosa kujiadhari vizuri kulingana na historia ya kiulimwengu, hali ya kurundia uchaguzi, nafasi ya Uhuru Kenyatta kurundi ni kubwa sana. Hasa ikizingatiwa kwa sababu Uhuru Kenyatta hako na usapoti mwingi sana nchi nzima. Mangavana ndio alizoa wale wengi, ma members of National Assembly ndio alizoa wale wengi. Kwa hivyo wenye watampigia kampeni ni wengi kuliko pale mbeleni. Kama mimi ningekuwa Raila Odinga, singelala.
Sababu hiyo hesabu ni kubwa sana.
Lakini katika hilo hilo suala la ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya juu, kuna pia mgawanyiko ambao umetokea miongoni mwa Wakenya. Je, hili swala likiangaliwa kwa mtazamo wa kuhakikisha kuwa taasisi zetu zinafanya kazi katika kufuata sheria, ni ushindi wa Wakenya kwa jumla ama ni ushindi wa wale Wakenya ambao wanaunga mkono upande mmoja wa siasa?
Swala nzuri sana hilo. Lile matamko ya Chief Justice ilikuwa ushindi mkubwa sana kwa Wakenya, kwa sababu ni kama tu venye alitamka siku nyingine, koti ilitamka siku nyingine ikasema tukipiga kura zitangazwe kule mashinani na isibadilishwe na mtu yeyote. Hiyo pia ilikuwa ushindi mkubwa kwa Wakenya. Kwa hivyo demokrasia yetu sasa inaenda ikijitighten na kujipolish ili iweze kusimama vizuri. Pale wataalam tunakozoa ile judgment ni kwa sababu Mheshimiwa Maraga halitoa kauli kulingana na a perfect situation na hataki kuona dosari hata moja. Naye anaambiwa hivi, kwa wale makarani wengi mamia wa IEBC wa kule mashinani, probability ya mtu mmoja kusahau kuweka signature ama mtu karani moja hasahau kupiga stamp kwa ile ballot, there must be a probability. Kwa hivyo kama hanataka tuwe na a perfect situation, hiyo kidogo itakuwa ngumu sana kuachieve. Lakini kwa mimi kama Mkenya, mimi nchi yangu inaelekea ile the right direction na demokrasia yetu inaenda ikiimarika vizuri.
Naam, asante sana Daktari Peter Nthiga akisema kuwa lazima tuwe na uwezo wa kuangalia kuwa uamuzi wa mahakama ya juu ni ushindi kwa taifa zima, lakini pia tusisahau kuwa binadamu wanaweza kufanya makosa wakati wowote. Hebu sasa tuvuke boda na kuelekea katika taifa la Tanzania ambapo wanaharakati wa mazingira nchini humo wanatazama upya namna taifa hilo litaweza kuweka marufuku ya mifuko ya plastiki baada ya jaribio la kwanza kuzuia matumizi ya mifuko hiyo kukwama kwa hofu kuwa marufuku ingesababisha viwanda vya plastiki kufungwa na kuwakosesha ajira maelfu ya Watanzania. Mwanahabari wetu Rajabu Hassan anaarifu kutoka jijini Dar es Salaam.
Zaidi ya tani 5,000 za taka huzalishwa kwa siku jijini Dar es Salaam, na mifuko ya plastiki ni sehemu kubwa ya takataka hizo. Mifuko ya plastiki imeujaza mto huu unaotiririsha maji yake bahari ya Hindi. Plastiki hizi zitaelea katika uso wa maji kwa miaka 400 kabla ya kuoza. Hivyo udhibiti wake unapaswa kufanywa kwa umakini mkubwa.
Ifikapo mwaka 2050 kutakuwepo na plastiki nyingi zaidi chini ya bahari kuliko samaki. Hivyo basi watu wanaotegemea samaki kama lishe watashindwa kupata chakula. Na hatari zaidi ni kwamba samaki wanakula plankton na wale plankton wanakula plastiki, imebainika.
Mwaka mmoja uliopita, serikali ya Tanzania ilitangaza marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki na kuondoa marufuku hiyo miezi michache baadaye.
Juzi tu tumeitwa na wizara, Mheshimiwa January Makamba ameita wadau wengi tukiwemo sisi kuweka mawazo yetu kuhusu ni namna gani hii uzalishaji wa mifuko ya plastiki unaweza ukafika mwisho.
Ninyi watu ambao mnashughulika na masuala ya sheria, mko na mamlaka ya kuweza kufanikisha swala hili la mifuko ya plastiki kupigwa marufuku hapa Tanzania liweze kufanyiwa kazi. Mnangoja nini sasa?
Niseme tu kwamba wanasheria hatungoji chochote kuwezesha utekelezaji wa sheria za usimamizi wa mazingira. Tunatambua pia juhudi za serikali na tunaamini kwa umuhimu wa hili swala watakuja na wazo zuri la kuhakikisha kwamba hii mifuko haiendelei kuzalishwa kama nchi nyingine zilivyofanya, Kenya, Rwanda na hata Zanzibar.
Zanzibar, visiwa katika Jamhuri ya Tanzania, imepiga marufuku mifuko ya plastiki takribani mwongo mmoja sasa. Lakini Tanzania bara marufuku ya mifuko hiyo imekuwa ikihairishwa na matokeo yake ni uchafuzi kama huu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kufikia hapo mtazamaji, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Asante sana kwa kuchagua kutazama KTN News. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, tukiwa tumekuwa naye Daktari Peter Nthiga ambaye amekuwa akituchambulia masuala ya uongozi na siasa za Kenya. Tukutane saa 1.